Senator Caren Nyamu.
Seneta mteule Caren Nyamu ameelekeza lawama kwa Rais William Ruto kwa kumchagua Rigathi Gachagua kama naibu wake anayempendelea katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Nyamu, ambaye alizungumza katika ukumbi wa Seneti wakati wa kesi ya kuondolewa kwa Gachagua, alishangaa ni kwa nini Ruto alijitosa kuwania urais pamoja na Gachagua kama naibu wake bila kuzingatia ukomavu wake wa kisiasa.
Because to some extent we want to put some blame on the president, because we are wondering what he looked at when he picked his running mate. Thank you, Mr. Speaker.
Kulingana na Nyamu, ambaye alimkashifu Gachagua kwa siasa zake za migawanyiko, huenda rais angekosa kuzingatia matokeo ya uamuzi wake wa kumteua Gachagua. Aliwashauri wagombea urais wa siku zijazo kuzingatia wagombea wenza ambao wana mwelekeo wa kitaifa katika jitihada za kuepuka siasa za kikabila na migawanyiko.
And finally, in future, I want to call upon presidential candidates to make it a very critical attribute of their running mates to have political maturity and to have a national outlook, Mr. Speaker.
Nyamu alitema matamshi ya Gachagua ya shareholding, akisisitiza kwamba matamshi kama hayo yana hatari kwa watu, haswa katika mji mkuu wa nchi na maeneo ambayo makabila tofauti hukaa.
I have followed these proceedings very keenly, all the 11 counts. One that the gross violations of the Constitution, Article 10(2), the one that talks about the conduct of public officials, including the Deputy President, the one that talks about him being a principal assistant of the President and an extension of the presidency, Article 147, that talks about his insubordination, and one that Sifuna has talked about, Article 160, that deals with undermining public institutions and particularly the judges, Mr. Speaker. I have been born and grown up in Nairobi County, in Eastlands particularly. And where I come from, when we grow up, we are not even aware of each other's tribe. Our neighbor could be from any other tribe. And so when I hear the Deputy President talking and allocating shares to citizens, I am aware that he is excluding more than half the population of Nairobians from service delivery, the same people that me and Sifuna are always here fighting for every day, for allocations and for services, Mr. Speaker.
Nyamu alitoa mfano wa hotuba ya hivi majuzi ya Gachagua katika soko la Marikiti, ambapo alitumia lugha ya Kikuyu kuwahutubia wafanyabiashara, akisisitiza kuwa hotuba hiyo ililenga kuwatenga jamii zingine katika mazingira tofauti kama haya.
And as if that was not enough, he was in the CBD the other day addressing Nairobians in the Kikuyu language, assuming that all Marikiti traders are Kikuyus. Mr. Speaker, nothing can be farther from the truth. And sowing seeds of tribalism in Nairobi is very, very dangerous. If you have seen the slum setup, where people live together, all tribes together, I do not want to imagine if you sensitize these people and make them aware of their tribes and their lack of shares in their own country, Mr. Speaker.
Licha ya kutaka Gachagua atimuliwe, Seneta Nyamu wakati huo huo alidokeza kuwa ilikuwa vigumu kwake na wanachama wengine wa timu ya Kenya Kwanza kuweka juhudi za kumtimua naibu wao. Alikumbuka urafiki wake wa muda mrefu na kamanda wa pili wa nchi, akisema wamepitia magumu na mabaya.
Thank you, Mr. Speaker. I can assure you, Mr. Speaker, none of us is enjoying these proceedings of an impeachment motion against the Deputy President, and particularly those of us from the government side, the Kenya Kwanza Coalition. And for obvious reasons, Mr. Speaker, because he has been our leader, we have been in the trenches with him, fighting for this government. And so it has come to this, and I can assure you we are not particularly very excited about it.
I personally have interacted with him on numerous occasions. If you look in the internet, Mr. Speaker, you will see photos of me dancing with the Deputy President, Mr. Speaker.